Kwa majina naitwa John Peter OJP, ni mwanzilishi na maono wa huduma wa Agape ya Agape Gospel Band. Agape Gospel Band tumekuwa inspired na Mungu mwenyewe.
Mm.
Biblia inasema kilichoanzishwa na Mungu kinalindwa na Mungu.
Mm.
Na tupo chini ya uongozi wa Mungu kwenye huduma. Ni maono ambayo Mungu aliweka ndani yangu mimi.
Mhm.
Alafu Mungu akanamshukuru Mungu kanipa watu wa kuambatana nao kwenye hayo maono.
Mm.
Wana Agape Gospel Band wote kama mnavyowaona. Hivyo tunamshukuru Mungu kwamba ndivyo maono ya Agape yalivyoanza, kwamba Mungu ndo mwanzilishi, kaweka ndani yangu na kanipa watu wa kusimama nao ambao ni wana Agape Gospel Band.
Ndio. Mm.
Na tunamshukuru Mungu mpaka sasa kama mnavyotuona. Mungu ni mwema.
Amina, amina. So kipi kinawatofautisha na vikundi vingine? Kwa sababu vipo vikundi vingi, lakini kitu gani kinawafanya muwe special?
Okay.
Tofauti iko wapi?
Yeah, mtu yeyote ambaye aliitwa na Mungu, Mungu anampa kitu chake cha tofauti.
Mm. Okay.
Na ndio maana ukisoma hata Biblia, Paulo alikuwa anafanana yeye kama yeye. Hata waandishi wa Biblia namna walivyokuwa wanaandika, Mungu alikuwa anawapa inspiration sawa sawa, kila mmoja na namna yake.
Mm.
Na Mungu akikuita anakupa kitu kinachotofautisha.
Mm.
Na hili nafikiri ni funzo kwa mtu yoyote. Usiseme umeitwa na Mungu ikiwa huoni utofauti wa wewe na mwingine.
Mm.
Ukifanana na mwingine ujue automatically urudi kwanza kwenye magoti, kuna namna hayo maono hujatoka kwa Mungu.
Ndio.
So utofauti wetu sisi na wengine ni Mungu mwenyewe alivyotuita, kaweka utofauti ndani yetu. Na hakuna siku utaona tumefanana na mtu mwingine.
Mm.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwamba tuko tofauti na tutaendelea kwa tofauti kwa sababu ni Mungu aliweka utofauti ndani yetu.
Mm.
Agape Gospel Band tuko watu 16 kwa sasa, official member kabisa wa Agape Gospel Band ni watu 16 tu.
Mhm. Wote wanatokea Dar es Salaam au mikoa tofauti pia?
Anyway, kati yao kuna wazaliwa wa nje ya Dar es Salaam, ila wote ni wakaaji wa Dar es Salaam. So wote ni wakazi wa Dar es Salaam na Dar es Salaam ndio makazi yetu.
Mm.
Ndipo tunapokaa Dar es Salaam, yes.
Mm.